Yaani mimi nachosema kwa watu wa Kigoma, sisi wawekezaji, wafanyabiashara ambao ni wadogo wadogo, tunasema katika vitu ambavyo tunampa hongera Mheshimiwa Magufuli alilolifanya kuwakomboa watu wa Kigoma ni hili miongoni kuleta hizi ndege za cargo zitakazokuwa zikifanya kazi hapa, sababu tunapata shida sana kwenye upande wa mizigo. Kwa mfano kama mimi natumia Ethiopia Airways kusafirisha, kwa hiyo nikikodi tu gari kutoka hapa, hiyo gari ya kunipelekea Dar es Salaam hizo tani 5 labda wanaweza kanichaji milioni 4. Haya, Dar es Salaam pale palikuwa na changamoto nyingi sana kama unavyojua pale, mpaka kusafirisha gharama zinakuwa kubwa. Ndege ikianza, ina maana mimi mzigo wangu nikupeleka airport, sina cost ile ya transit ya kupeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana na naomba liendelee, litatupa namna gani ya kuturahisishia katika utendaji wa kufanya biashara zetu katika nchi za nje.
Lakini kwa kiasi kikubwa kabisa ni mshukuru meneja wetu Mwantumu, meneja wa Air Tanzania Kigoma hapa, ambaye amefanya kazi kubwa sana. Kama ulivyosikia tayari tushaanza kusafisha mizigo, tunasafirisha samaki, matunda na bidhaa zingine hasa zinazokwenda kwa matumizi ya hapa na nje. Anasema ni kilo kati ya 200 mpaka 300 kwa kila siku, kwa sababu ni ndege ndogo. Kama alivyozungumza mkurugenzi wa Kigoma Fish, kwanza mimi mwenyewe nimefurahi sana kuona kumbe kuna bidhaa nyingi tu ambazo Tanzania tunapeleka nje au zina uwezo bado wa kwenda nje, na alivyoeleza yeye ni kwamba sasa hivi wanasafirisha kwa malori yenye friji na safari inachukua masaa 24, safari ambayo sisi tunaifanya kwa masaa 2. Kwa hiyo nimemwagiza meneja aangalie mahitaji yao halisi ya kila siku, ya mwezi, ya wiki, ili sisi tuone tunaweza tukafanya nini katika hili, hata kama ni kuwa na ndege maalum kwa ajili ya kuja hapa na kuchukua hizo bidhaa, maana kama ulivyomsikia amesema sio yeye tu. Kuna mboga mboga, kuna matunda, kuna samaki wa mapambo ambao tayari tunasafirisha nafikiri. Na kwa hiyo kwa kweli ni kuja kuhakikisha hilo na kuwapa uthibitisho wateja wetu kwamba hilo tunaliweza, na tuko katika mipango ya kununua ndege ya mizigo, lakini hata kwa hizi tulizo nazo bado tunaweza tukaanza kusafirisha mizigo yao kidogo kidogo.
Kwa hiyo kuna matumaini ambayo shirika sasa mmeyatoa kwao.
Sana sana sana. Na ndio maana nafikiri kama tulivyosema tayari tulishaanza kusafirisha. Ana mzigo mkubwa zaidi. Sasa hiyo sisi tukae, tujipange, tujiulize tunaweza tukafanya vipi. Maana kuna ule uchumi wa kuendesha hizo safari za ndege. Wapo wataalamu watakaa, wataangalia, then watatushauri tufanyeje katika hili soko ambalo ni muhimu sana, na huenda tulikuwa hatujaligundua, lakini meneja wetu amefanya kazi kubwa sana na kutuambia hapana, hebu njooni muone hawa watu, njooni tuongee nao ili tuangalie kwa kweli kiasi gani tunaweza tukasaidia kwa kupunguza gharama zao. Masaa 24 ni mengi sana. Kwa hiyo sisi tunasema ni masaa 2, lakini tunaweza tukafanya nao kazi vipi na kujipa uwezo wa kuweza kufanya hiyo kazi. Na nafikiri alisema kwamba changamoto kubwa ni kwamba viwanja vyetu, kiwanja chetu hapa cha Kigoma hakina sehemu ya kuhifadhia vitu vinavyoharibika, perishable, ambao kwa kweli ni fridge. Lakini ametuonyesha nje kwamba kuna vitu vya muda vinaweza kutengenezwa visivyo na gharama kubwa. Lakini mimi nimemweleza hata hilo gari unalopeleka ni friji pia linatumia masaa 24. Wewe unasema unahitaji masaa 2 tu kwa ajili ya kutayarisha mzigo wako kabla ya kusafirisha. Basi badala ya gari kuwa tulikuwa tunasubiri kwamba tupate suluhisho la kudumu, hata gari linaweza likawekwa pale uwanjani. Kwa hiyo kuna vitu kwa kweli ambavyo tunatakiwa tujiongeze, sio tusubiri mpaka zitakapopatikana pesa za kujenga sijui cold room. Hapana. Hata gari yeye anatumia masaa 24, gari likiwekwa pale kwa masaa 12 wakijitayarisha kusafisha mzigo wao sijui, na nafikiri inaweza likatupa kama suluhisho la muda mfupi kama ulivyosema, wakati tukiangalia malengo ya muda mrefu ambayo ni kuwa na cold room yakiendelea, lakini tuwasaidie, si tufanye biashara na wao wafanye biashara. Na hii inaonyesha kwamba ni namna gani sasa soko la usafiri wa anga linainyuka. Tulikuwepo kama unavyozungumza, hatukufikiria kwamba hawa dagaa wa Kigoma tunaweza tukafanya biashara tena kwa kuirahisishia kwa kutumia ndege. Tulikuwa Mbeya, malalamiko ni yale yale, tulikuwa Mwanza, malalamiko ni yale yale. Na kama unavyojua sisi ndio tumeanza tu kunyanyuka na kusema sasa hapana, tuwe na ndege ya mizigo. Lakini kuwa na ndege ya mizigo kama ulivyosema na mkurugenzi alivyosema wa Kigoma Fish kwamba tuhakikishe sasa ile miundombinu kama unavyozungumza na wewe pia ipo.
Kuhakikisha hawa watu wanaweza wakafanya biashara ya uhakika, wanaweza wakafanya biashara ya ushindani, maana masaa 24 ni mengi sana, ni mengi sana kwa yeye kufanya kazi kwa ufanisi, yanampotezea muda, ni gharama kubwa. Inawezekana hata ubora wa kitu chake unaweza usiwe mzuri kama ambapo angekiweka masaa mawili tu kikasafirishwa.
Naitwa Mwantumu Kipwasa, ni meneja ya Tanzania Kigoma. Na ni kweli Kigoma kuna fursa na tumeiona na tunaifanyia kazi. Kuna mizigo, kuna wafanyabiashara wengi tu wa chini, wa kati na wa juu. Kwa hiyo baada ya kuona ili soko lipo, tukaamua kufanya utaratibu wa kuweza kuliangalia na kuweza kunufaisha ya Tanzania iweze kumnufaisha kila mmoja, sio wasafiri abiria tu, bali hata na wafanyabiashara na wakulima. Sababu kwa sasa tunasafirisha kilo mpaka 300 kwa kila siku. Kwa hiyo baada ya kuona soko linakuwa zaidi, kutakuwa kuna utaratibu labda wa kuleta ndege ya mizigo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ndio tunaliangalia soko linahitaji nini ili tuweze kufacilitate mpango wa mizigo.